Mpendwa wangu, ikiwa una jambo lolote ungependa Mungu alifahamu kwa kumnyanyulia mkono, unaweza ukamwinulia mkono, na yeye aonaye sirini anajua haja na hitaji la moyo wako. Bwana wangu Yesu Kristo, ni saa nyingine, wakati mwingine tena Bwana umetupa neema kwa upendeleo sana asubuhi. Tunakuhitaji tena Bwana. Sisi ni wanadamu tulio na mahitaji na tumeinua mikono yetu pahala hapa. Naomba kwa neema yako muangalie ndugu yule na umwangalie dada yule, muangalie mtoto yule, muangalie mhudumu yule, na mkono wangu umeinuliwa pahala hapa Bwana. Tunakuhitaji Mwokozi. Hatuwezi wenyewe kama wanadamu, mwanadamu asingemwokoa mwingine, lakini tunakuhitaji wewe. Njoo pahala hapa Bwana, utugange mioyo, utusahihishe Bwana, ututie moyo Bwana, na utuelekeze njia ya mapenzi yako. Naomba Baba utagusa mioyo yetu Bwana, na utakutana na mahitaji yetu Bwana. Naomba Baba utamsaidia ndugu yule, utamsaidia dada yule. Amenyoosha mkono wake kwa sababu anajua hawezi, lakini wewe ndo unaweza Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako katika ibada hii ya upili, tukiomba neema yako ianze nasi na imalize nasi. Baba, ulisema katika neno lako ya kwamba pingeni shetani naye atawakimbia. Nami kwa mamlaka ulionipa ninapinga kila hila za ibilisi katika mkutano huu, kila mamlaka ya kuzimu na chochote ambacho ni kinyume na neno lako ninakipinga na kukiseta chini ya nyayo zangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondosha kila uwepo usio rafiki na Roho Mtakatifu. Naomba Baba neema yako ikapate kutamalaki pahala hapa, ukaanze nasi na umalize nasi, na mwisho wa siku tukapate kusema kama wale waliokuwa wakienda Emau, je, mioyo yetu haikuwaka waka alipokuwa akinena nasi njiani? Jalia itakuwa hivyo Bwana, na utajifunua katika namna fulani, tukapate kupata na ufunuo na neema yako ikapate kutuzukia. Bariki ndugu zangu hawa wa thamani wa hudumu ambao wamejinyenyekeza sana hata kuja kututia moyo pahala hapa. Naomba Baba neema yako haitawaacha. Naomba utawabariki sana ndugu zangu hawa wa thamani, utabariki makusanyiko yao, na ikiwa kuna changamoto yoyote katika huduma zao, naomba utawavusha Bwana. Bariki mioyo yao minyenyekevu na kwa jinsi ambao wanajitoa kututia moyo katika ibada hizi Bwana. Naomba neema yako isiwaache wala kuwapungukia. Sasa Mfalme, mtumishi wako ninaripoti kazini. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Mungu wa Abraham abariki. Tukiwa tumesimama, karibu ndugu. Oh. Mungu awabariki. Tukiwa tumesimama, tutafungua katika Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Mnampenda Bwana? Wangapi mmechoka? Wangapi mmechoka tuwaruhusu mrudi nyumbani? Hamna? Oh, Mungu awabariki sana. Mathayo 25 umeshaipata? Soma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13.
Nitasoma kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
Amen.
Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawaambia wakisema, sivyo, Hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Amen.
Amen. Tuende tena Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21 na wa 22. Unaweza ukatafsiri tu hapa. Anasema, to him that overcometh
Kwake yeye ashindaye
I will grant to sit with me in my throne.
nitampa kuketi nami katika kiti changu cha enzi.
To him that overcometh will I grant to sit with me in my throne, even as I also overcome
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami kwenye kiti changu cha enzi, kama vile nilivyoshinda
and I am set down with my Father
nami naketi pamoja na Baba yangu kwenye kiti chake cha enzi.
in his throne. He that hath an ear,
Yeye aliye na sikio ayasikie
let him hear what the Spirit saith unto the churches.
yale Roho ayaambiayo makanisa.
To him that overcometh.
Yeye ashindaye.
Mungu awabariki, mnaweza kuketi.
Amen.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Amina.
Mnampenda Bwana Yesu Kristo?
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa neema na majaliwa makubwa ya mvua. Inasikia baridi ni ubinadamu, sio udhaifu. Kama ambavyo unasikia joto, kama ambavyo unaweza kuugua ni ubinadamu. Kwa mimi jana nilisikia baridi. Haleluya. Lakini naona mvua imefanya katika hali haijakuwa sana kama jana, ila imekuwa na neema fulani leo. Naamini Mungu ametuhurumia. Jana nafikiri hata ilimsumbua mzee wangu pale. Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa tunamshukuru Mungu. Sasa tutakuwa tuna ujumbe mfupi kwa neema yake. Ijapokuwa mhubiri akikwambia ujumbe mfupi unaweza kufika ukafika kesho. Inategemeana na neema ambayo Mungu anafanya. Ila nimedhamiria tu uwe mfupi. Mungu awabariki sana. Nitakuwa na ujumbe ambao nitauita the finalist.
Wahitimu au mhitimu
Not that way. Watu waliofika finali.
au watu waliofika finali,
Yani kwenye mashindano huwa kuna
waliofika mwisho wa mashindano,
mwisho wa mashindano sasa wanapambana wao kama vinara. Kutoka huko wamepambana, wamepambana, sasa wanapambana kama vinara. The finalist.
waliofika finali.
Jina la Bwana na libarikiwe. Sasa tukiona hapa katika Mathayo 25 tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na wanawali 10. Haleluya. Watano wao walikuwa werevu na watano wao walikuwa wapumbavu. Maandiko hayatuambii kwamba upumbavu wao ulisababishwa na kilichotokea mwishoni mwa mashindano, ila automatically from the beginning they were foolish. That is according to the scripture.
Hiyo ni kulingana na maandiko.
From the beginning they were foolish.
Mwanzoni walikuwa wapumbavu tayari.
The way they were behaving,
Namna walivyojiendesha, namna walivyoishi, namna walivyozungumza, namna walivyolala, namna walivyoabudu,
the way they were living, the way they were talking, the way they were sleeping, the way they were worshiping, they were foolish to begin with.
walikuwa ni wapumbavu kwa kuanzia.
Not the outcome here, but even here, they were foolish.
Sio matokeo yaliyokuja, lakini hapa mwanzo walikuwa wapumbavu.
And to them the other, even here, they were wise.
Na hawa wengine hata hapa mwanzo walikuwa wenye busara.
Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa usiwalaumu kwa nini sasa hawakuwa na mafuta. Walikuwa wapumbavu toka mwanzo. Haleluya. Mungu atusaidie. Hizi ni miongoni mwa jumbe zisizopendwa sana, lakini hata hivyo ni kwa ajili ya wana na binti za Mungu. Hatuwezi tukanywa kila siku maziwa na mkate. Kuna siku inabidi unakula nyama kidogo na pilipili nyingi, unakuwa muhindi. Jina la Bwana na libarikiwe. Pilipili katika kipindi kama hiki cha baridi itakufaa sana. Inaenda kuchemsha damu kule ndani, alafu unajisikia joto wakati wenzako wanajisikia baridi. Kwa wakati mwingine pilipili inahitajika. Jina la Bwana na libarikiwe.
Kwa ukisikia mtu tu anasoma Mathayo 25, ndo yale yale. Jina la Bwana na libarikiwe. Now, the finalist means
Sasa huyo aliyefika fainali inamaanisha mshindani ama ni timu
a competitor or a team that has reached the final of the competition.
ambayo imefika mwisho wa mashindano.
A person who competes in the last part of the competition.
Mtu ambaye hushindana katika ile hatua ya mwisho ya yale mashindano.
A finalist
Aliyefika fainali
is he who won
ni yeye aliyeshinda,
of all of his competitions.
aliyewashinda washindani wake wote.
Ili ufike finali, inabidi uwe huku umepambana huku mwanzo, umepambana. Kama alikuwa ni mashindano ya kijiji, umepambana, umeshinda. Kama alikuwa ni mashindano ya kata, umeshinda. Kama ni mashindano ya wilaya, umeshinda. Unaweza ukawa hapa ukafikiri wewe ni dada mzuri sana. Unaweza ukawa hapa ukafikiri wewe ni ndugu mzuri sana. Haleluya. Ni kweli ni mzuri katika kipimo cha Kasulu, lakini tukikupeleka Kigoma utaenda kukutana na wandugu wengine, utaenda kukutana na wadada wengine, na wenyewe wanapambania njia hii. Kwa ukiwekwa katika mzani utajigundua, je, you are the best or the loser?
Je, wewe ni bora au ni umepotea, umepoteza?
Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Na hayo mashindano huwa yanaenda ngazi kwa ngazi, hadi taifa, hadi dunia. Kwa unapokuta mtu amefika finali, anakuwa ni giant.
Anakuwa ni mtu mkubwa.
Kila mtu anamsema, yule achana naye, yule achana naye. Haleluya.
Amen.
Lakini uwe na uhakika kwamba unapofika finali unakutana na achana naye mwingine wa upande huo. So you better be careful.
Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Tunatumia mifano ya michezo. Haleluya. Kwa sababu kwa namna moja au nyingine, aidha tulicheza au tunaona yanayoendelea. So you need to be the best at your best to be at the final.
Kwa hiyo unahitaji kuwa bora kwenye ule ubora wako kufika fainali.
Haleluya. Sasa hawa wanawali hapa, ukijaribu kuona, ukichunguza katika jicho la kiroho, utagundua walikuwa katika shindano. Aidha wanajua ama wajui, lakini walikuwa katika shindano. Na waliokuwa wanatakiwa ni watano with the qualifications,
Wenye vigezo,
ambao siku ile ingewakuta wakiwa na 1, 2 ama 3. Na ili uweze kugundua kulikuwa na uadui katikati yao, kwa nini ndugu nani? Ndugu Edison, nisaidie mafuta kidogo, ndo muda wenyewe, nisaidie mafuta kidogo. Ni sababu gani ilimfanya ndugu Edison aninyime? Ni nini kilimfanya huyu ndugu amkatalie mafuta huyu mwingine? Haleluya. Kulikuwa na enmity.
wadui.
And why it was 5 against 5?
Na kwa nini ilikuwa ni watano dhidi ya watano?
Why it was not 9 against 1?
Kwa nini haikuwa 9 dhidi ya 1, 8 dhidi ya 2, 4 dhidi ya 6?
8 against 2? 4 against 6? Why it was 5 against 5?
Kwa nini iwe ni 5 dhidi ya 5?
Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
So kwa ni watu ambao wamefika,
Finali.
wamepambana huku, wamepambana huku, wamepambana. Na wakati mwingine huyu mtu anapopambana huku alisweat, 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 lakini anapofika pahala fulani anakuwa maarufu, anajiona nimefika finali, anaona hivi alivyo nani, anashindwa kufocus na kuwekeza nguvu kwa huyu mpinzani wake aliyoko mbele yake ili achukue taji. Anabweteka, anajiamini, anajisahau wakati mwingine. Now this competition must be played fair.
Sasa haya mashindano lazima yachezwe kwa uungwana.
And in order to make it fair,
Na kwa ili yawe ya kiungwana lazima kuwe kuna sheria ya kuendesha haya mashindano.
there must be some rules to govern this competition. And one of the rules,
Na moja ya sheria,
following the rules of the competitions,
moja ya sheria za haya mashindano
following the rules of the competition,
ni kufuata sheria au taratibu za mashindano.
equal treatment.
Kupewa usawa kwa wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Mnahudumiwa sawa. Kama kiwanja kilichochaguliwa kuchezea ni hiki, wote mtachezea hapa kwenye matope haya.
Ili ukishindwa usiseme hawa sijui walikuwa ni hapa. Haleluya.
Amen.
Vijana wadogo mnaweza mkakumbuka zaidi, au hata mzee Edison zamani huko. Unakumbuka mlivyokuwa mnacheza mpira zamani, akija mtoto wa tajiri kucheza amevaa viatu, unasema sisi hatuchezi. Kwa nini yeye ana viatu sisi hatuna viatu? Atatuumiza. So the competition must be played fair.
Kwa hiyo mashindano ya lazima yawe ya kiungwana.
Ikiwa wote tuna viatu, wote tuvae viatu. Haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Kwa mtu anasema sisi hatuchezi, mtu anabeba shati yake anasema hatuchezi kwa sababu amekuja amevaa viatu atatuumiza. So must be equal treatment.
Kwa hiyo lazima kuwa kuna usawa kwa wote.
Same numbers against each other.
Idadi ile ile dhidi ya idadi ya upande mwingine.
Hakuwezi kukawa na timu huku ina watu 20, huku 12, alafu wakashinda wakasema the game was fair. It was not fair.
Unasema huu mchezo ulikuwa ni halali, haukuwa halali.
There must be a same number.
Lazima kuwe na idadi ile ile.
Hallelujah.
Amen.
Same age against each other.
Watu wenye rika sawa la umri.
Now age is not years.
Sasa rika sio miaka.
Hallelujah. Rika ni kwamba mnaweza mkawa mnatofautiana miaka 5 hapo, miaka 4, miaka 2, lakini mko kwenye age ambayo ina
Mko kwenye rika moja.
sio timu ya mzee nani inacheza na hao watoto. Hao wakimfunga mzee Edison, mzee Edison atasema kwa sababu ya uzee. Mzee Edison akiwafunga atasema kwa sababu sisi ni watoto. So there must be equal
Lazima wawe sawa katika rika.
in age. Jina la Bwana na libarikiwe. Same gender.
Jinsia ile ile.
Hallelujah. Same. Huwezi ukakuta wandugu kuna mashindano wanaume wanacheza na wanawake. Hey, timu hii ya wanawake, timu hii ya wanaume. Haiwezekani. Timu moja ikifungwa kutakuwa na sababu ambazo itashindikana kuamuliwa. Sasa ili tupate ushindi au timu moja ipate ushindi ni lazima iwe fair. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Same equipment allowed for the competition.
Vifaa vile vile vinavyoruhusiwa kwenye mashindano.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Kuwe na vifaa sawa. Na hawa wenzetu tunaona waliruhusiwa kuwa na vifaa. Walitakiwa kuwa na taa na walitakiwa kuwa na mafuta. Waliruhusiwa kwenye hili shindano lazima uwe na taa na nini? Haleluya. Lakini sasa kama wewe watu 20, watu 10 wote wamevaa viatu, wewe umejisikia kucheza peku. Sawa. Lakini mashindano yanataka uwe na taa na uwe na mafuta. Jina la Bwana na libarikiwe. Haleluya. Integrity.
Kuwe na utu au uadilifu.
Free from cheating or doping.
Kusiwe na udanganyifu wa aina yoyote
Usiwe mdanganyifu. Yaani haya yanatakiwa yawe fair. Haleluya.
au utumizi wa madawa ya kulevya.
Au utumizi wa madawa ya, yaani unakuta mtu anaweza akakimbia hapa hadi Dar es Salaam. Yuko vizuri anakimbia. Sasa ukija kumpima unagundua kwamba alikuwa yeye alikuwa anatumia bangi au vitu fulani fulani. Haleluya.
Amen.
Inatakiwa utumie nguvu zako ili tujue kama huyu ndio mshindi wetu. Ili tunapokutangaza you played fair.
Ulicheza kwa uungwana.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
So fair play
Kwa hiyo mchezo wa kiungwana
and unconditional respect for opponents
na amri au hali za kuheshimu mpinzani wako.
or teammates.
Mpinzani wako au mtu wa timu yako.
Haleluya.
Amen.
Kwa ndio maana tunaambiwa leo kuna namna fulani unaweza ukamuona dada, kuna the way anajiconduct.
Anajiadabisha au anajiendesha.
We need to play fair.
Tunahitaji kucheza kiungwana.
Usiseme we dada wewe ni asiamini. No. Hiyo ya kama amini au anajifanya ni yeye na Mungu. But here we need to play fair.
Lakini hapa tunahitaji kuwa waungwana.
No matter how the brother is conducting himself,
Haidhuru ndugu anajiendeshaje,
we give honor and respect to him, believing that he will change.
tunamheshimu. Tunaamini kwamba atabadilika.
Hatuwezi tukamtaumu kwamba wewe mbinguni hautaingia wewe. Kwa ninavyokuona, mwenye mbingu ni Mungu.
Amen.
So the game must be played fair.
Kwa hiyo mchezo lazima uchezwe kiungwana.
And there must be a transparent procedure.
Na lazima kuwe na taratibu zilizo wazi.
Mambo ambayo yako wazi, sio mambo ya kificho ficho. Ukuweza kuwazia wapendwa wamegundua shauti ndio hiyo imefanyika. Na wamegundua mafuta hawana.
Kelele
Alikuwa anashindwa kusogeza kidumu huku. Amegundua ana mafuta lakini ndio hiyo anaiona si asogeze tu. No. The game must be played fair.
Lazima mchezo huu akiungwana.
Ndio maana unaona walikuwa waungwana wakaomba, hawakusogeza. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Kwani si kipindi cha Suleimani kuna mama mmoja walikuwa makahaba, wakazaa. Walipozaa wamelala usiku kwa ulafi wake na koroma, akamuua mtoto wake. Alisogeza. Akafanya hivi aka exchange. But here must be played fair.
Kabadilisha. Lakini hapa lazima ucheze kiungwana.
Unasema mzee Edison, mimi kwa ninavyoona ndugu yangu, mafuta na the shout is there. So give me the oil.
Kelele ile pale, nipatie mafuta.
Na mzee Edison kama anagundua hapa ni team, lazima timu yetu ishinde. Na kama kweli mzee Edison yuko upande wetu, anatakiwa awanyime mafuta. Haleluya. Anatakiwa afanyaje? Awanyime mafuta. Sasa wewe mzee, hapana. Tunamnyima simple tu. Wala hatumwambie sijui nini. Unamwambia mpendwa, shika njia, nenda kwa wauzao. Ni madogo sana mpendwa. Yangekuwa mengi ningi. Unamwambia katika namna fulani ya kumheshimu. Usimvunjie heshima. Jina la Bwana na libarikiwe. Tuko pamoja. Kwa tunaona mmoja alisogeza mtoto. Na hata hawa foolish wangeweza, lakini the game must be transparent and fair.
Mchezo lazima uwe wa wazi na wa ungwana.
Ili tuseme huyu ni mshindi, huyu ndio mshindi wetu, the game must be played fair and transparent.
Lazima uchezwe kiungwana na kwa uwazi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Sasa wakati mwingine kwa kawaida unafikiria wewe ni timu bora sana. Hallelujah. Kwa sababu unapokuwa hapa Kasulu, wewe pengine ndo mwana maombi sana. Yaani katika level ya kanisa, wewe ndo unayesifiwa kwa maombi. Na unafikiri, oh, I made it.
Nimefanikiwa.
Kuna kifaa kinaweza kikatolewa Sumbawanga huko mpendwa. Hadi utasema, oh, mbona sijaanza kuomba? Sijui hata kuomba. Kwa usifikiri umefika. Hapana. Yaani unachokifanya ndo unakaza mwendo, unasema, oh Mungu nisaidie. Nisaidie Mungu. Kuna kifaa kinaweza kikatolewa kusikojulikana. Ukiwekwa nacho hapa. The scripture said, we have weft in the balance.
Maandiko yanasema
We have weft in the balance.
we have tumepimwa kwenye mizani.
Tumepimwa kwenye mzani na tumeonekana tumepungua.
Amen.
Tumepimwa. Mzani unapimwa na nini? Ili tujue mzee Edison ni kilo 15, kunapaswa kuwa na kilo 15 huku za jiwe. Ni lazima kuwe na kitu ambacho kinaweza kikasema sasa huyu mzee ni kilo 15. Tofauti na hivyo hata ukanyaga tu ule mzani itaonekana huku kutakuwa juu. Lakini ili tupime kilo kunapaswa kuwa na kitu huku. Kwa wakati tunaendelea hapa unapimwa mpendwa. Wakati unafikiri wewe ndio bibi harusi kweli kweli, lakini unapimwa. Nabii anasema wale bibi harusi walionekana kwa mataifa yao. Kwa mataifa yao. So we need the best to represent the best bride in Tanzania.
Kwa hiyo tunahitaji aliye bora sana kuwakilisha bibi harusi bora hapa Tanzania.
Who will be that one?
Nani atakuwa huyo bibi harusi?
Kutakuwa na bibi harusi ambao watawakilisha nchi hii. Kuna wengine watawakilisha Kenya. Kuna wengine watawakilisha Marekani. Lakini uwe na uhakika hakuna kinyonge kitaingia kule.
Amen.
You need to be at your best.
Unahitaji kuwa kwenye ubora wako.
At your best.
Kwenye ubora wako.
Hallelujah. Israeli walishinda kila pambano. Kuanzia Misri wakashinda. Wakaenda mbele wakashinda. Wakaenda mbele wakashinda. Wakaenda mbele wakashinda. Kila walikoenda walishinda. Lakini walipofika sasa hiyo ndio nchi. Wasema hebu tumeni watu wakakague uwanja. Jina la Bwana na libarikiwe. Nchi si ndio hii? Hebu tumeni watu wakakague nini? Wale washindi ambao wameshinda huku kote. Mpaka kuna sehemu wanapita wanasema tumesikia shuhuda zenu Mioyo yetu imetetemeka, hatuna ujasiri ndani yetu. Lakini wanafika hapa wanasema tukakagua kwanza eneo la kuchezea mashindano. Na wakachaguliwa wajumbe 12. Walivyoingia mle, wazoefu kabisa, wamezoea kuona ushindi huku nyuma, wamezoea kuona vile Bwana anavyowapigania. But 10 among those 12
Lakini 10 miongoni mwa wale 12
brought a negative report.
walileta taarifa hasi au isiyo nzuri.
Hallelujah. Ni nini? Wamekutana na mshindani wao.
Amen.
Hallelujah. Wamekutana na mshindani wao. Yaani mtu tu kupasha tu, yuko humu ndani, wewe uko kule unasikia ki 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 ki. Hapo yeye anafanya mazoezi. Wakasema sisi huku nyuma huku yawezekana ni refa alitubeba. Hii hali hawa jamaa hawapigiki. Ukitupima katika mzani sisi ni grasshopper.
Ni panzi.
Lakini hawa ndio washindi. Wamefika kwenye finali. Wamefika wapi? Kwenye finali. Wameshinda kote huku kote, wameacha vifo na maumivu na vilio. Lakini wanafika hapa wanasema kama maana ya kusema sisi ni mpanzi ni kuambia tuwape tu ushindi wa mezani hii timu. Hatuhitaji kucheza nao, watatuaibisha. Mnampenda Bwana? Sababu moja yao au mojawapo ya sababu inayofanya ushindwe pambano ni kwa kumdharau adui yako. Haleluya. Ikiwa umepangwa na mzee Edison kupambana naye kwenye ngumi, au mzee huyu nikimvizia tu ya shingo. Hapana. Uwezi, amefikaje finali? Unapaswa kumheshimu. Usione kwa sababu ni mzee au aka katoto nini kikazunguka nini kikachapa kofi. Hapana. Kama amefikaje finali? Unapaswa kukapa heshima na uende kwa akili ili ushinde. Jina la Bwana na libarikiwe. Ili ushinde unapaswa kwenda kwa akili. Kulikuwa na giant mmoja alikuwa anaitwa Goliath. Yeye alijitapa. Akiangalia CV yake huku nyuma, hajawahi kushindwa. Hajawahi. Na kulingana na mizani, kulingana na rules of the competition, aliyestahili kufanya naye shindano alikuwa ni Sauli mfalme.
Kulingana na sheria au taratibu za mashindano.
Kwa sababu Sauli ndo alikuwa mrefu wa kimo kuliko mtu mwingine yoyote wa Israeli. Kwa alipaswa Sauli ndo alipaswa apambane na Goliati. Lakini Sauli alivyomwangalia hakuchomoza pua. Alikuwa anafanya kazi ofisini. Yeye yuko tu ofisini anatype. Vipi mnaendelea? Bado yuko uwanjani? Tena leo ametutukana. Okay. Yeye yuko tu anatype. Jina la Bwana na libarikiwe. Akatokea mchunga mbuzi, mchunga ng'ombe na baba yake huko asiyejua lolote wala nini. Hajui namna ya kushika mkuki, hajui namna ya kuvaa mabuti, hajui namna ya kuweka sime wala ya kukinga. Yeye alichokuwa anajua ni leo mbuzi hizi nizipeleke wapi? Nizipeleke Kasulu, nizipeleke Kigoma mjini. Leo nizipeleke wapi? Nizipeleke Kibondo au nizipeleke wapi? Hicho ndicho alichojua. Lakini katika uzoefu wake kule, Mungu kuna mambo alikuwa anamfanyia. Na aliyatumia hayo kama ngazi na uzoefu wa kumshinda Goliati. Na wewe mpendwa, hapo ulipo kuna mambo ambayo Bwana amekufanyia. Unapaswa kuyahesabu hayo. Jina la Bwana na libarikiwe. Haleluya. Wakati Yakobo anaenda kule utumwani kwa baba yake mkwe kufanya kazi, amekimbia huku nyumbani kwa ule udanganyifu alioufanya. Alipofika akaota ndoto, akaona kuna ngazi inatoka mbinguni na malaika wanapanda na kushuka. Akasema hakika hapa mahali ni patakatifu. Akaweka mawe pale, akapaita nini? Akapaita Betheli. Alipopaita Betheli, kwa hiyo akasema hakika hapa Mungu ndipo anapofanyaje? Ndipo anapokaa. Kwa uzoefu mdogo alipoweka ushuhuda. Jina la Bwana na libarikiwe. Penieli. Asante. Kwa wakati mwingine ambapo unatembea, Yakobo licha alienda kule alifanya yote aliyoyafanya, lakini alikuwa anakumbuka kile alichokifanya hapa. Alikuwa anakumbuka kuna siku moja Bwana alikutana naye hapa.
Na sisi tunapaswa kukumbuka, haijalishi tunapitia namna gani ya mambo, kuna pahala fulani Bwana alikufanyia jambo, unapaswa kulishikilia hilo na kusema Bwana, najua kuna siku ulifanya. Kama uliweza kufanya siku ile, unaweza kufanya na hapa. Naamini haujanichukia. Ungekuwa unanichukia usingenifanyia hata kule. The finalist.
Aliyefika fainali.
Kwa hiyo yule jamaa akajitapa akawatukana. Lakini kulikuwa na kijana mmoja asiyejua mambo sana ya jeshi. Haleluya.
Amen.
Pengine inawezekana ni kijana mmoja yuko hapa au pale, hajui mambo, hata hajui hata utaratibu wa mashemasi, hajui hata utaratibu wa wadhamini, hajui hata huduma tano zikoje, hajui chochote. Lakini yeye alijua Bwana amesema kwamba popote ambapo nyayo zetu za miguu zitapakanyaga, ametupa kupamiliki. Haleluya. Kama mtu asiyetahiriwa anaweza akasimama na kusema maovu juu ya majeshi ya Bwana, watu wa Mungu, hii haivumiliki. Lakini mfalme alikuwa anakula mikate inashuka. Wamekubali kushindwa. Chai wanakula inashuka. Unawezaje kunywa chai wakati mambo haya hayako sawa? Yaani kuna mtumishi mmoja wa Mungu alisema, katika kitu na kishangaa ni kuona mtu anapata hamu ya kunywa chai asubuhi wakati anapitia katika magumu. Unapataje hamu? Yaani mkate unapitaje hapa? Ugali unapitaje hapa? Alafu usiku unabadilisha, sema nipikie kitimoto. Lakini you are at a terrible condition.
Uko kwenye hali mbaya sana.
They were not foolish because of the outcome,
Hawakuwa wapumbavu kwa sababu ya matokeo, lakini walikuwa wapumbavu kwa kuanzia.
but they were foolish to begin with. That's how the scripture saying.
Hivyo ndivyo maandiko yasemavyo.
5 foolish and 5 wise.
Watano wapumbavu na watano wenye busara.
Before the competition, we see them 5 foolish and we see them 5 wise.
Kabla ya mashindano kuanza, tunaona hapa kuna watano wapumbavu na hapa watano wenye busara.
Hawa ni lesa. Nashukuru Mungu, mimi mpendwa ninakula, nabadilisha kitimoto, mikebuka na nini kwa sababu sina shida. Ukiniambia hivyo it's okay. Lakini uko kwenye matatizo, ni wakati wa kutafuta Bwana. Nenda kaangalia manabii, unasikia manabii waliongea na Bwana, waliishije? Hawakuwa watu. Tunatakiwa kula chips kuku, tunatakiwa kula mikebuka, tunatakiwa kuangalia leo mikebuka inaibanika, kesho naichoma, kesho kutwa naikanga. Ni sawa kabisa. Lakini ukiwa katika situation zisizoeleweka, you need to change the way you live.
Unahitaji kubadilisha namna unavyoishi.
There must be a way to approach God.
Lazima kuwe na njia ya kumwendea Mungu.
Huwezi unamwendea Mungu unatafuna Bwana Yesu. No.
Hapana.
That's not the way we approach God.
Hiyo sio njia ya kumwendea Mungu.
God needs respect and reverence.
Mungu anahitaji heshima na kicho.
Kwa wapendwa waliridhika kwa sababu kwamba huyu jamaa ukifuatilia sifa zake, urefu wake, kimo chake, mikono yake na hata mkuki aliyokuwa anaushika, hakuna namna ungeweza kumsogelea. Ambaye tunamfikiria kidogo kidogo hapa, ambaye anaweza kutusaidia kwenye hii kesi ni mtukufu mfalme aishi milele. Lakini mtukufu mfalme alihakikisha anajipa likizo ya kutosha, anafanyia kazi ofisini, anapata tu ripoti, yule bwana bado hajatoka. Hawezi kutoka. Ni lazima tufanye maamuzi magumu. Ni lazima tufanye maamuzi magumu. As far anaishi, ataendelea kulichafua kanisa, ataendelea kumtukana Bwana aishie. Kwa he must come to an end.
Lazima afikie mwisho.
Ili tuendelee kwa ushindi.
Amen.
Kwa Goliath alimdharau. Sasa akatokea kijana huko tena, ilitokea tu kama bahati. Haleluya. Na pengine umekuja hapa kwa bahati, pengine hukujua hata kama kuna mkutano, au ulibebwa tu kwamba kuna mkutano. Haikuwa kwenye ratiba yako, haujakuja kwa bahati mbaya.
Amen.
Kama ambavyo Daudi hakwenda kule kwa bahati mbaya, Mungu anaongoza yote. Haleluya. Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Baba yake anajisikia tu kuna kitu kinamwambia, hebu ni kweli wameshindwa vita, lakini kuna wanangu kule. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Baba alikuwa anaangalia kuna wanangu kule. Hajawaacha kwa sababu wameshindwa vita. Hajawaacha kwa sababu wameshindwa kuiwakilisha nchi vizuri. Lakini bado kuna ile hali ya ubaba. Hebu chukua mikate wapelekee kaka zako kule. But that was the way of God.
Lakini hiyo ilikuwa ndio njia ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Naye akachukua mikate, hana taarifa yoyote. Hallelujah. Anaenda tu msifu Bwana, msifu Bwana, haleluya. Moyo wangu msifu Bwana, haleluya. Anaenda tu taratibu anamwimbia Bwana. Hajui chochote wala Bwana hajamuonesha yoyote. Lakini anafika getini pale, anashangaa kuna mtu anatamalaki uwanjani hapa. Jeshi la Bwana limejificha huku. Wako tu wanachungulia hivi, bado yupo. Yuko anatukana. Sasa haya ni mageni. Toka nimezaliwa sijawahi kusikia hizi shuhuda. Navyomjua huyu Mungu, toka nimezaliwa sijawahi kusikia shuhuda za kushindwa. Kuna mtu ambaye au ni mfalme Sauli amelewa, anawatukana watu wake. Kuangalia vizuri akagundua ni Mfilisti. Sema no way. Uncircumcised Philistine
Mfilisti asiyetahiriwa
could speak evil against we,
anene mabaya dhidi yetu, watu wa Mungu na Mungu wetu,
the people of God, and our God. It is never bearable.
hairuhusiwi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. We need to get people who are ready to sacrifice themselves.
Tunahitaji watu walio tayari kujitolea,
Like how Samson sacrificed himself.
kama vile Samson alivyojitoa mwenyewe akasema, mara moja tena Bwana, sitaki kuishi tena, lakini mara moja tena Bwana, hebu niweke nilipe kisasi, nirejeshe macho yangu na nife na adui wangu.
He said, once more, Lord, I don't want to live anymore, but once more, Lord, let me avenge my eyes and let me die with them. We need somebody who is ready to die.
Tunahitaji mtu aliye tayari kufa.
Kuliko hali ya kiroho ya kanisa iendelee hivyo, we need a Christian ambaye anaweza akajitoa sacrifice.
Tunahitaji Mkristo akajitoa sadaka.
Wakati kule kwenye merikebu vurugu imeanza na Yona yuko mle, Yona akusema, oh jamani, nipeni muda kidogo niombe nione kama Mungu atatusikia ataisimamisha dhoruba. Yona alisema, I am the problem.
Mimi ndio tatizo, nitupeni ili muendelee mbele, nitupeni ili msonge mbele.
Throw me away so as you can go on. Throw me away so as you can go on. That is the stand and the standard of Christian today.
Huo ndio msimamo na kiwango cha Mkristo leo.
Huwezi ukaendelea, you need to sacrifice for your church.
Unahitaji kujitolea kwa kanisa lako,
Unaona mambo hayaendelee, you need to pray and to fast.
unahitaji kuomba na kufunga.
You don't need to call, oh brother Eddie, we need to pray. No, no.
Usemi ndugu wetu unapaswa uombe.
You need to pray yourself alone.
Hapana, hapana. Unapaswa wewe mwenyewe uombe.
You need to sacrifice yourself for the sake of the name of Christ.
Unahitaji wewe mwenyewe ujitolee kwa ajili ya jina la Kristo.
That's are the people we need today.
Hao ndio watu tunahitaji leo.
Wewe kusema, oh, tunamshukuru Mungu mchungaji wetu ametuombea. Ndio maana leo kuna mafundisho, kuna watu wanaamini ndugu Branham alitufungia. Hatuwezi tukafunga kwa sababu ndugu Branham alishafunga. What kind of nonsense is that?
Upuzi wa namna gani huo?
According to scripture, you need to pray.
Kulingana na maandiko unahitaji kuomba.
According to scripture, you need to fast.
Kulingana na maandiko unahitaji kufunga.
According to scripture, you need to read the word daily.
Kulingana na maandiko unahitaji kusoma neno kila siku.
You need to make a sacrifice
Unahitaji kujitolea sadaka kwa ajili ya ndugu yako hapa.
for your brother here. Kusema, we have a lot of sisters here are not getting married, and there's some brothers here, they don't have a vision to see them that they are beautiful
Tunao wadada wengi hapa na hawaolewi, na baadhi ya wandugu hapa hawapati ono la kuwaona hawa kwamba ni warembo, kwa sababu
because you are not in your position to pray.
wewe hauko mahali pako kuomba.
That's why the brothers, they can see all these queens outside there.
Ndio maana hawa ndugu wanaweza wakaona hao malkia wa ulimwengu huko nje,
They don't want to see the beauty that is in the church.
hawataki kuona urembo ulio kanisani.
But what is that?
Lakini hiyo ni nini?
You are eating daily like an animal.
Unakula kila siku kama mnyama.
You are not an animal.
Wewe si mnyama.
And we need to pray.
Na tunahitaji kuomba.
We need to pray.
Tunahitaji kuomba.
Not that we come to pray to church.
Ili sio kuja kuomba kanisani.
No, no, no.
Hapana.
This is how we temperature one another.
Hivi ndivyo tunavyo farijiana.
We temperature one another.
Tunapotiana joto.
Tunapotiana joto mmoja kwa mwingine.
Tunapokuja kanisani tunatiana joto.
Amen.
But the real prayer, you go in the closest room, back there at your home.
Lakini maombi halisi ni kwenda kwenye chumba cha siri kule nyumbani kwako, unaomba kwa ajili ya jambo, unaomba kwa ajili ya kila kitu, unaomba kwa ajili ya kila kitu.
You pray for the matter. You pray for everything. You pray for everything. And when you come with that fire here, and that another brother comes with the fire here, then the burst will happen.
Na unapokuja na huo moto hapa, na ndugu mwingine anakuja na moto hapa, kitu fulani kitatokea, mlipuko utatokea.
David said, no way.
Daudi alisema haiwezekani, hatuwezi kuendelea hivi.
We can't go this way. If he kills me, let him kill me.
Kama ataniua na aniue, lakini nao ushuhuda, nimepigana na simba, nimepigana na dubu, na nimeshinda mashindano yote.
But I have a testimony. I have fought a lion. I have fought a bear. And I have won all the competition. And the same God that made me won there, he will make me won this.
Mungu yule yule aliyenifanya nishinde atanifanya nishinde hili, na kama hatanifanya nishinde, ni afadhali nife kuliko nishuhudie jambo hili.
And if he won't make me won, it is better off I die than to witness this thing. We are comfortable.
Tumepumzika.
Kila mtu ukimsikiliza hapa anasema, oh, hili kanisa halikupaswa kuwa hapa. Ukimsikiliza ndugu hapa anasema hili kanisa halikupaswa kuwa hapa. Kwa sababu sijui kuna moja mbili tatu. Kwa sababu hatuelewani. Do you pray for the matter?
Je, unaombea jambo hilo?
You talk too much.
Mnazungumza sana.
Better watch your tongue
Heri uchunge ulimi wako
and start praying for the matter.
na uanze kuomba kwa ajili ya jambo hilo.
And while you are praying,
Na wakati
then while you are praying, God will reveal something to you.
unapoomba, Mungu atakufunulia jambo fulani.
Perhaps he will tell you, go and talk to a brother.
Labda atakwambia nenda kazungumze na ndugu, ama atakwambia
Or perhaps he will tell you, go and give a brother certain and certain thing.
mpe ndugu kitu fulani na kitu fulani, kafanye jambo fulani jambo fulani,
Go and do something and something. And then you will find the matter is solved.
na utagundua tatizo hilo limekwisha.
But because you don't pray,
Lakini kwa sababu hauombi, tunashindwa kama mtu binafsi, kama kanisa na kama bibi harusi ulimwenguni kote.
we are failing as an individual, as a church, and as a bride worldwide. But I want to tell you, our God is faithful.
Lakini nataka nikwambie Mungu wetu ni mwaminifu.
If we said there will be a bride, for sure there will be a bride.
Kama alisema kutakuwa na bibi harusi, hakika kutakuwa na bibi harusi.
No matter in your position here, I don't care you are playing in which team,
Haidhuru nafasi yako hapa, sijali unacheza timu gani, lakini nataka kuhakikishia kutakuwa na bibi harusi.
but I want to reassure you, there will be a bride. And soon and soon and very soon, the rapture is going to take place.
Na hivi karibuni na karibuni sana unyakuo utatokea.
So you better watch what you're doing.
Kwa hiyo lazima unakupaswa uangalie unachofanya.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana na libarikiwe. Nampenda Bwana. Tuko pamoja. Naomba tusaidie. Kuna ujumbe hapo unaitwa What it takes to overcome.
Inahitaji nini kushinda?
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
0729. Ni 60 0729.
Wa mwaka 60 tarehe 7, mwezi wa 7 tarehe 29,
Yes. Paragrafu ya 123.
aya ya 123.
Anasema hivi: there is an old proverb
Kuna methali ya kale
that's more than a proverb.
ambayo ni zaidi ya methali.
No matter how,
Haidhuru nini ambaye yuko wa kwanza,
who is there first, you have to play the rules of the game,
lazima ucheze kulingana na sheria za mchezo,
or you will never win.
vinginevyo hautashinda. Ngoja niliweke vizuri. Haidhuru hata kama wewe ndio wa kwanza umetangulia kwenye huo mchezo, inakupasa ucheze kulingana na sheria za mchezo, vinginevyo pamoja na kuwa wa kwanza hautoshinda.
If a runner is running around the track
Kama mkimbiaji anakimbia kwenye njia
and the one takes a shortcut
na mwingine akapita njia ya mkato na akapita katikati ya uwanja
and cuts through the field and beats the other one there by a half hour,
na kisha amshinde mwingine kwa umbali wa saa nusu saa,
still he will be disqualified at the end of the race.
hata hivyo pamoja na kushinda nusu saa nzima, mwisho wa mashindano Ataondolewa kwenye mashindano.
He's got to play it according to the rules of the game.
Anapaswa acheze kulingana na sheria za mchezo.
Or he's qualified, disqualified.
Vinginevyo ataondolewa kwenye mashindano.
And that's the way we have to do.
Na ndivyo hivyo hivyo tunapaswa kufanya.
The race of life that we are running now,
Mbio za maisha tunazokimbia sasa
it has to be played according to God's qualifications.
zinapaswa kuchezwa kulingana na vigezo vya Mungu,
Or we will lose when we get there.
au vinginevyo tutapoteza tutakapofika pale.
Whether we are presidents,
Ama ni maraisi,
whether we are the governor,
ama ni magavana, au waziri,
or a minister, or who,
au yeyote,
what church we belong to,
kanisa au kanisa lolote unalohusika nalo, au ni mshirika, au dhehebu lolote,
or what denomination, the rules of the game has to be kept.
sheria za mchezo lazima zizingatiwe.
We must run it fair.
Lazima tukimbie kwa uungwana.
We must play it by the rules.
Lazima tucheze kulingana na sheria za mchezo.
We must preach the word.
Lazima tuhubiri neno.
We must do it willingly.
Lazima tulifanye kwa utayari.
Paul said, I believe in Hebrews the 12th chapter,
Paulo alisema, naamini ilikuwa ni Waebrania sura ya 12,
that seeing we are compassed about with such a great cloud of witnesses,
kwa atazama tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi,
let us lay aside every weight
hebu tuweke kando kila mzigo
and the sin does so easily beset us,
na dhambi ituzingayo kwa upesi,
that we may run with patience
ili tukimbie kwa saburi
the race that is set before us.
zile mbio zilizowekwa mbele yetu.
Paul was speaking on the Olympics.
Paulo alikuwa akizungumzia Olympic au mashindano ya kimbio.
Sasa nabii anasema Paulo hapa ili andiko alikuwa analielezea, kuna mashindano aliona huko Rumi, akawa anaelezea. Kwa hata mimi nilipoanza kusema, ndugu anaangaliaga mpira nini? Yawezekana pengine mlikuwa mnajiuliza hivyo. Lakini nabii anasema hili andiko ni kule Rumi, na Paulo alizoea kuona mashindano yale ya Olympic. Ndio akasema hii kwamba tunaposhindana na nini na nini kama ambavyo amesema hapo. And tonight, all right. Paul said, I believe, all right, hiyo tumemaliza.
Paulo alisema,
Anasema, all right, sorry. Paul was speaking on the Olympics
Paulo alikuwa akizungumzia michezo ya Olympic na kadhalika,
and so forth. That was in Greece and Rome
ambayo ilikuwa huko Ugiriki na Rumi na kadhalika.
and so forth. He knew that you had to play that game fair.
Alijua kwamba ulipaswa kucheza ule mchezo kwa uungwana, kwa sababu kama ukufanya hivyo ungepoteza vigezo.
For if you did not, you will be disqualified. And tonight, as a born again Christian,
Na usiku wa leo, kama Mkristo uliyezaliwa mara ya pili, kama mwamini hapa katika ujumbe wa mwisho,
as a believers, here at the end time, we've got to play the game according to the rules.
tunapaswa kucheza mchezo kulingana na sheria.
We've got to run with patience the race that is set before us.
Tunapaswa kukimbia kwa saburi mbio zilizowekwa mbele yetu.
Look into the author
Tukimtazama mwanzilishi na mmalizaji Yesu Kristo.
and the finisher, Jesus Christ. Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Why we must play the game
Tunapaswa kucheza huu mchezo kwa ungwana.
fair. Put that in your mind.
Weka jambo hilo akilini mwako.
Na wakati tunaendelea, as a Christian, are you playing the game fair
Kama Mkristo, je, unacheza mchezo kiungwana kulingana na vigezo?
according to the qualification? And he said, in that day, you will only enter through the door.
Naye alisema katika siku ile utapita tu kwenye ule mlango.
Are you ready to enter through the door with all the inspections?
Je, uko tayari kupita kwenye huo mlango? Kupita kwenye ukaguzi wote?
Are you ready?
Je, uko tayari?
Or you think you are so smart you will drop to the window?
Au unafikiri kwamba wewe ni uko una akili sana utapenyeza kwenye dirisha?
Mwenendo wetu na mambo yetu na vile tunafanya is according to the rules of the game.
Ni sawa sawa na sheria za mchezo.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Tofauti na hapo, you will be disqualified.
Utaondolewa kwenye mashindano.
Perhaps you are a preacher. Perhaps you are a preacher.
Labda wewe ni mhubiri, mchungaji, shemasi au yeyote uliye, unatakiwa kucheza kiungwana.
You are a pastor. You are a deacon. Or whoever you are, you need to play the game fair. Let me say this.
Hebu niseme hili.
Kwa nini unajua kuna taabu hizi zote tulizonazo? Ukifuatilia katika makanisa, wanaosababisha shida na mpaka tuna shida leo hii, sio ndugu yule mdogo pale, wala sio dada yule mdogo pale.
Ni hawa giant ambao wanafikiri wao ni kitu fulani.
Hawa wakubwa.
Ukijaribu kuangalia hawa wanawali hapa, ukijaribu ni nani angeweza kwenda kwa bwana harusi na kusema tufungulie, tumeshapata mafuta sasa, tufungulie? Unless alikuwa ni mtu ambaye anafikiri yeye ni kitu fulani. Ndio maana walienda kuchukua mafuta mara moja na wakarudi wana ujasiri wa kugonga, tufungulie. Pengine na wewe una ujasiri. Brother, let me tell you, this is the very moment we need to be humble like never before.
Ndugu, nikwambie, huu ni wakati hasa unahitaji kuwa mnyenyekevu kama hujawahi kuwa.
Don't be somebody upon yourself.
What?
Usiwe mtu fulani mbele yako mwenyewe.
Amen.
Whatever we are doing is by the grace of God.
Chochote tunachoweza kufanya ni kwa neema ya Mungu.
Tumeona asubuhi kama Mungu asingefanya maamuzi magumu na sahihi, tusingekuwa hapa tulipo. Kwa chochote ulicho ni kwa neema ya Mungu.
Amen.
Hakuna siku kwamba Mungu alisema hata kule kwenye mahindi kwamba sasa nani anataka kuwa mchungaji? Au kamwambia Mungu mimi nataka kuwa mchungaji, au mimi nataka kuwa mwinjilisti. Ni yeye mwenyewe katika neema yake alikuona kwamba you deserve to be a pastor.
Unastahili kuwa mchungaji.
You deserve to be so and so.
Unastahili kuwa fulani au fulani.
You deserve to be a singer in my church.
Unastahili kuwa mwimbaji kanisani mwangu.
You deserve to be a wife of my minister.
Unastahili kuwa mke wa mhudumu wangu.
Sio kwamba kuna jambo fulani ulifanya. Kwa sometimes tunajisahau na tunafikiri sisi ni kitu fulani. You are not anything from there.
Wewe si chochote kuanzia hapo.
Mungu na atusaidie. Kuna ambaye amechukia, nyosha tu mkono. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
We are the sons and daughters of God.
Tu wana na binti wa Mungu.
Where I am the firstborn son, or the lastborn, all that I know, God is my father.
Kama mimi ni wa kwanza kuzaliwa au wa mwisho kuzaliwa, yote nijuayo ni kwamba Mungu ni baba yangu.
Kwa hiyo usinitishe kwamba mimi unajua hapa mimi ndo mkubwa, mimi ndo mzaliwa wa kwanza. That's good.
Hiyo ni jambo zuri.
But God is our father.
Lakini Mungu ni baba yetu wote.
God is our father.
Mungu ni baba yetu wote
Na wakati akitaka kufanya chochote, atatugawia urithi equally.
kwa usawa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hawa walijua matakwa ya mchezo, lakini walibweteka. Hallelujah. Kwa nini walibweteka? Pengine waliziacha taa zao zitoe mwanga mkubwa sana, ziangaze mle. Kuna wakati mwingine mpendwa, you need to be wise to preserve the oil.
Unahitaji kuwa mwenye busara kutunza mafuta.
You need to dim the light.
Unahitaji kupunguza nuru, kupunguza kidogo.
You need to dim a little bit. Just waiting for the right hour.
Subiri saa sahihi.
Lakini hawa walifungulia mpaka mwisho. Walifungulia mpaka mwisho. Mafuta yakaenda, tuendelee na ushirika, tuendelee na ushirika. Wakati mwingine unapaswa hata usijulikane kama upo kanisani. Usionekane kama wewe ni chochote. Hata wahisi ni kama umerudi nyuma. Hata wahisi ni kama mambo hayaendi. Lakini kuna jambo unalisukuma chini kwa chini. Jina la Bwana na libarikiwe. Nampenda Bwana Yesu. Naomba nisome ujumbe huu unaitwa You Must Be Born Again.
Lazima uzaliwe mara ya pili.
58. Naona imeenda sehemu. Kuna simu, kuna namna ibilisi ameichezea simu hapa. Sidhani kama naweza nikapata ujumbe hapa. Maana nimekuja kwenye hizi. Mungu awabariki. Nampenda Bwana. 58 0619. Yeah, so, we play. Paragrafu ya 12 na hadi 14. Paragrafu ya B. No, paragrafu ya 12.
Mungu awabariki. My friend was telling me one time
Rafiki yangu alikuwa akiniambia wakati fulani
they were giving a prize.
walikuwa wakitoa zawadi.
I want this to go real down deep to every one of us.
Nataka jambo hili lizame kabisa ndani ya kila mmoja wetu.
In Vancouver,
Hapa Kasulu.
British Columbia,
Kasulu Kigoma.
they were giving a prize. Exactly, brother, you are right.
Niko sahihi?
Yeah. They were giving a prize for a boy.
Walikuwa wakitoa zawadi kwa kijana fulani.
Sehemu yoyote ukisikia nabii anasema hapa sijui wapi, jiweke wewe. Ukisikia anasema brother Nevo, jiweke wewe. Ukisikia anamuombea mtu dada fulani, jiweke wewe. All right. They were giving a prize for a boy that could ride a bicycle
Walikuwa wakimpa zawadi kijana fulani ambaye angeweza kuendesha baiskeli
12 inch across for 100 yards.
kwenye eneo la nchi 12 across,
Kwa umbali wa yadi 100.
kwa umbali wa yadi 100.
They
Yaani akipita sehemu ya nchi 12 kwa umbali wa yadi 100.
would give him a new switching bicycle,
Wangempa baiskeli mpya,
and all the boys, they thought they were fine riders.
na wavulana wote walifikiri kwamba wao ni waendeshaji wa baiskeli wazuri.
They would go downtown for their mama
Wangeenda kule nyumbani kwao kwa mama zao
and they get a basket of groceries
na kupata kapu limejaa vinywaji
and they put it under their arm,
na kuweka chini ya mikono yao na waendeshe.
mikono yao, and they ride back.
Yaani wangeendesha baiskeli huku wamebeba vinywaji hapo.
Wanaendesha kurudi. And they never even touch the handlebar.
Na
Hata wasishike usukani. Yaani walijiona wao ni hodari sana. Wanaweza wakaenda wametumwa na mama yao na nini. Hujawahi kuona mtu amebeba mzigo huku mkubwa na ameachia. Yaani hagusi hata usukani wa baskeli. Kwa ndo hawa vijana kwa walifikiri wao ni hodari
sana.
Hallelujah.
Amen.
So each one knew he was going to win this contest.
Kwa kila mmoja wale wavulana alijua kwamba atashinda hilo shindano.
They had a little old sissy boy there.
Walikuwa na kijana mmoja alionekana kama jikedume hivi,
Yeah, kama mwanamke mwanamke wakamdharau. That just,
ambaye unajua kama vile mtoto wa mama tunasema.
a mama's boy like. And none of them cared very much for him.
Na hakuna aliyejali kwamba huyu anaweza akashinda.
They all got on their time
Wote walifika kwa muda sahihi
and their numbers were called.
na kila mmoja akaitwa namba yake.
They got on this board to ride.
Wakaingia kwenye ili eneo la kuendeshea
And each one fell off.
na kila mmoja akafuata.
But little sis boy rode, no, each one fall off.
Walianza kuendesha kwenye kile kinjia cha nchi 12, kila mmoja akaanguka.
All right.
Amen.
All right. But little sis boy
Lakini yule kijana alionekana kama wa kike kike,
rode it right out to the end.
aliendesha mwanzo mpaka mwisho wa njia.
Never made a wobble.
Hata hakuyumbayumba.
And so all the boys got around him
Na ndipo wavulana wote wakamzunguka na wakamuuliza, uliwezaje kufanya hivyo?
and they said, "How do you do it?" Hallelujah. Ndugu Branham amehubiri ujumbe anasema, "How can we overcome?"
Tunawezaje kushinda?
Sasa hapo alikuwa anamuuliza, "How did you win? How did you overcome? How did you do it?"
Ulishindaje? Ulifanyaje?
He said, "I tell you boys,
Na yule kijana akasema, nawaambieni enyi wavulana, hili hapa jinsi ilivyokuwa.
here is where it was." Said, "I watched what you all were doing
Akasema, niliangalia kila mmoja wenu alivyokuwa anafanya
and I seen your mistakes.
na nikagundua makosa yenu.
See, you were looking down like this, trying,
Unaona? Nyie mlikuwa mnaendesha mnaangalia chini kama hivi, mnajaribu, amen,
hallelujah, trying to keep it on the board.
mnajaribu kubaki kwenye ule ubao wa nchi 12.
I just watched to the end and I held it steady."
Mimi nilitazama mwisho na nikabaki nimesimama huko hapo.
Hallelujah. There you are. See, that's the idea.
Unaona? Hilo ndio wazo.
Not what right here,
Sio kilichoko hapa, lakini kule mwisho, na ubaki umesimama
but the end. And keep steady. Look into the Lord Jesus Christ.
ukimtazama Yesu Kristo.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sasa tunaishi humu, sawa? Kuna ndugu mmoja anaweza akakosea. Kuna dada mmoja anaweza akakosea. Ni kwa kusudi wewe ujifunze ili upite hapo salama. Sio kwamba ili kosa lake linampeleka kuzimu. Kuna namna fulani hapo mbele ataweka sawa na Bwana, lakini limewekwa kwa makusudi. Wewe ulioko nyuma uangalie, ukifika pale usifanye kama alivyofanya yeye. Tukiachukulia mambo ambayo yanatokea kanisani namna hiyo, Semana. Unasikia hawe? Umesikia ule mzee Edward alichokifanya? Nilikuwa namheshimu sana yule mzee. Ndio amefanya hivi. Hapana. Ni kwa makusudi kuonesha yeye ni mzee lakini hata na yeye ni binadamu. Ili na wewe utakapofika kwenye umri kama wake ujue namna ya kubehave. Kuna mambo yanatokea kwa makusudi. Jina la Bwana na libarikiwe. Kuna mambo yanatokea kwa makusudi. So we need to lean.
Tunahitaji kutegemea,
Not by our own mistakes, by others' mistakes.
tunahitaji kujifunza. Is that what? Sio kujifunza kwenye makosa yangu bali kwenye makosa ya wengine.
Yaani usisubiri mpaka siku umeanguka ndio ujifunze. Jifunze ukiona kuna ndugu ameanguka. Jina la Bwana na libarikiwe. Nampenda Bwana Yesu. Glory be to God. Hallelujah. Yes sir. Saa 12 dakika 6. Mchungaji, tunamaliza saa ngapi? Mungu na awabariki sana. Asante mchungaji, amesema naweza nikaongeza nusu saa. Hallelujah. Jina la Bwana na libarikiwe. All right. Kwa tunapo ili tushinde hatupasi kuwa nusu nusu. Hallelujah. Kwamba pengine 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 nitaenda. Pengine ni kweli Yesu alikufia ndio. Hallelujah. Lakini una kazi ya kufanya. Mchungaji jana alituambia kwamba tumepewa nchi na tuliambiwa kwamba popote ambapo miguu yetu imepakanyaga tumepewa kupa. Lakini you need to fight for every inch.
Unahitaji kupapigania kila hatua.
Ni lazima upambane.
Amen.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Hallelujah. Israeli Misri walipewa uzima na walipewa msamaha. Na yule malaika wa adhabu ambapo angepita asingeweza kuwadhuru wao. Lakini ilibidi kuna kitu kidogo wafanye, wachinje mwanakondoo, wachukue damu, wapakalie kwenye miimo na vizingiti vya mlango. Ni kweli uko salama, ni kweli neema imekuja, ujumbe umekuja na kukuambia kwamba hapo unatakiwa, lakini you have a work to do.
Unayo kazi ya kufanya.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Mnampenda Bwana?
Amen.
Unatakiwa ufanye kazi fulani. Haleluya. Kwa tunaona kwamba situation ambazo zinaendelea na maisha ambayo tunaendelea, siku kwa siku tunapoteza morali.
Hali
Haleluya. Siku kwa siku tunapoteza morali. Wewe mwenyewe unakumbuka kipindi ulichoamini mpendwa, vile ambavyo ulikuwa unaomba, vile ambavyo ulikuwa unahudhuria ibada, vile ambavyo ulikuwa unasoma neno, vile ambavyo ulikuwa unasoma ujumbe. Nikikuuliza hapa mara ya mwisho umesoma ujumbe lini? Unasema mwezi jana, lakini nilisha paragrafu karatasi ya pili. Ni ujumbe gani? Nimeusahau, lazima nikaangalie nyumbani. Jina la Bwana na libarikiwe. Hautapata chochote cha maendeleo. Unachokula ndicho kinakufanya hivyo ulivyo. Mwili wako ulivyo inategemeana na aina ya chakula, inategemeana na unakula kiasi gani. Haleluya. Usitegemee kuwa na mwili mzuri wenye afya kama hauli chakula vya kutosha. Haleluya. Kwa unakula chakula siku kwa siku, unakula chakula siku kwa siku, ndio inaongeza kimo chako, ndio inafanya ngozi yako inawiri, ndio inafanya uwe hivyo ulivyo, ndio inafanya nywele zako. Ni kile unachokula. Kuna bwana mmoja alisema, nina vita ndani yangu. Kuna mbwa wawili wanagombana. Kila siku wanagombana ndani yangu. Ni nani anashinda? Anasema yule ambaye ninamlisha sana ndo anayeshinda. Ni mbwa mweusi na mweupe. Jiangalie wewe mwenyewe unamlisha nani mpendwa. Haleluya. Kuna ndugu huko hapa, huko Instagram, huko Facebook, huko Twitter, huko sijui TikTok, huko wapi, huko wapi. Tukikuuliza ndugu, kuna biashara unafanya huko? Hapana. Tukikufanyia operation ya kichwa yatakayotoka ni hayo ma Facebook, ma Twitter, ma WhatsApp. Hakuna biashara yoyote unafanya. Wala hakuna neno la Mungu unatangaza huko. Ila huko kule unakaa tu unatoka, unaingia Facebook, ukitoka Facebook unatoka, Hizi nazo habari. Unaingia Twitter, Twitter ukitoka unaingia huko, unaingia huko, unaingia mitandao yote ya duniani, wewe uko mle. Ni kama ni shareholder.
Utafikiri una hisa.
Hayo ndio yanatusumbua mpendwa. Siku moja tulikuwa tunafanya maombi sehemu fulani, kwenye kanisa la ndugu fulani. Wakati tunaimba pale, Roho wa Mungu akashuka kwa dada fulani. Akasema, ninyi wezi, ninyi wezi, mnaniibia muda wangu. Mnaniibia muda wangu. Nikajua ehe. Nafikiri unaelewa unamwibia Mungu namna gani. Angalia muda ambao unatoa kwa ajili ya maombi, angalia muda ambao unatoka kusoma neno, angalia muda ambao unatoka kufunga, angalia muda ambao unafanya mambo ya Mungu. Na kushuhudia kukiwemo. Mara ya mwisho ulifanya lini? Sasa hii si kwa ambao ndo wanaamini sasa hivi wanakuwa na ile morali. Ukipoteza morali, you are bound to lose.
Utafikia mahali utashindwa.
Ukipoteza morali unaenda kushindwa. Umerudi nyuma. Nafikiri ni Petro anasema mkianguka na kuacha uthibitifu wenu. Uthibitifu ni nini? Ni yale ulikuwa ukiyafanya ya maana leo ufanyi. Wakati umeamini dada, ulikuwa unakuja kanisani na ndara. Tukikuona hivi tunaona size moja. Lakini sasa hivi umeshakuwa malkia. Mara leo uje na ndara, siku nyingine mara uje hivi. Hayapasi kutuchekesha. Ni mambo ya aibu na hayapasi kutajwa kwenye kanisa letu. Tunafikiri sisi ni warembo. Wewe ni mrembo kwa namna ulivyo. Kufanya chochote ambacho Mungu hakukufanyia toka awali ni kumtusi Mungu. Unamwambia Bwana, unajua ungenifanya tu mdomo wangu ukawa mwekundu. Umeufanya mweusi kama rangi yangu. Ungeufanya hapa mwekundu. Au ungezifanya hizi kucha zangu zikawa sijui zikawa design fulani hivi. Unamtusi Mungu. Mungu akikuangalia perfect, you are beautiful.
Ni mrembo.
Na kwa nini uko hivyo? Mungu amekuumba hivyo kwa sababu kuna namna fulani ameipandikiza kwa ndugu fulani, anapenda material ya design hiyo. Unapochange, amekuoa ukiwa mweusi, anaanza kushangaa siku kwa siku unabadilika. Anasema, oh, pengine tumshukuru Mungu, inawezekana ni baraka za Bwana. Lakini anaenda anaangalia sasa, inakuwa sio baraka za Bwana. Umetoka kuwa Mwafrika umekuwa mzungu. Una mafuta unapaka kwa siri. Ile hela unayopewa kwa matumizi, wewe kuna mafuta sijui yanaitwa vitu gani, unayanunua kwa siri, hata mume wako hajui. Jina la Bwana na libarikiwe. Kuna wadada wepo kwenye ujumbe wana rasta, wana sijui niseme, wana nywele bandia hizi za kuvaa, lakini wamezifisha na mume wao hajui. Ila mume anakuja kwenye nyumba anashuka kwa hiki kitu ni nini, kimefikaje humu? Ila hajawahi kumuona mke wake anavaa. Niulize kama kiko ndani anakivaa saa ngapi? Anakivaa wapi? Hallelujah. They were foolish at the first place.
Walikuwa ni wapumbavu kuanzia pale mwanzo.
And they were wise at the first place.
Na hao walikuwa wenye busara kuanzia mwanzo.
Mambo ambayo unayafanya yana determine what is in you.
Yanaonyesha kile ulicho.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Nabii anasema hivi, jina la Bwana na libarikiwe. Isaia alitabiri akasema a virgin shall conceive.
Bikira anachukua mimba.
Hallelujah. Lakini haikutokea kirahisi, ilikuja kutokea miaka 800 baadaye. Hallelujah.
Amen.
Lakini Mungu anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi. Mungu huyo huyo anakuja kusema hakuna mhudumu anapaswa kuoa mwanamke asiye msafi. Hallelujah. Na wewe umekaa tu hapa unazunguka huku unazunguka huku unazunguka huku. Nabii anasema ungeweza kuwazia wa mabinti wa Israeli walikuwa wakisubiri neno litimie kwao, na wanatembea huku na wanaume na vurugu za kila namna. While the prophet has said the virgin shall conceive.
Wakati nabii alisema bikira atachukua mimba,
Haitawezekana. There must be a somewhere.
Lazima awepo bikira mahali fulani.
And if there is a minister here, there must be a virgin here.
Na kama kuna mhudumu hapa, lazima kuwe na bikira hapa.
Ni lazima ujitunze. Na sio tu kwa ajili ya mhudumu, ni heshima kwako na kuwaheshimisha wazazi. Na ujue hasara yake ikiwa utapita pita huku, utapita pita huku, una jambo la kuja kujutia kwa huyu mtu atakayetaka kukuposa. Kumwambia kwamba ni kweli ndugu, lakini unajua kuna 1 2 3 4 5 6 zilitokea. Sema dada ni nini? Unajua. Nini mpendwa? Niambie make ili jambo mimi nataka ndani ya mwezi huu nilimalize. Unajua, hebu nipe muda niombe. Mida ya kuomba inakuwa mingi sana, kumbe una shida tu kuweka jambo sawa. Kwa kama uko hapa kwa bahati mbaya ilitokea hivyo, naomba nikwambie Mungu ana wandugu wazuri na watakuchukua kwa hiyo hali. Lakini kwa wewe ambaye bado, jitunze, usijaribu. Jina la Bwana na libarikiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. Tunawalaumu wandugu, kumbe Mungu akiangalia kanisani, huyu ni mtumishi wangu. Mungu akiangalia, ndugu, hebu panda gari nenda Kigoma mjini. Anaona huyu ni mhudumu. Sijui mnajaribu kunielewa ninavyosema. Mnanielewa eh? Kwani unashangaa ndugu ameenda kuoa Kigoma mjini na hapa kuna wadada wako hapa hawaolewi. Mungu anaangalia kitu alichokiweka ndani yake. Jina la Bwana na libarikiwe. Nampenda Bwana. Kwa hiyo kama Israeli walikuwa wakifanya ubembe, alafu wamefanya fanya hayo na wanategemea kwamba neno litatimia kwao, lisingetimia namna hiyo. Na kama kanisa leo hii linategemea unyakuo, ni lazima lijaribishe kulingana na qualification of the rapture.
Vigezo vya unyakuo,
Haitokei bahati mbaya. Uko hapa unanyakuliwa hapa hapa. Sio siku ile. Siku ile ni madhihirisho ya unyakuo. Lakini hivi tunavyoongea kuna dada ananyakuliwa hapa. Kuna ndugu ananyakuliwa hapa hapa. Inategemea uko kwenye timu gani. Haleluya. Si Mungu alisema wawili wako shambani, mmoja atwaliwa. Walikuwa ni timu tofauti hawa. Ila walikuwa wapi? Walikuwa pamoja shambani, lakini ni timu tofauti. Wawili kitandani, mmoja atwaliwa, mmoja ni mke na mume, lakini wako timu. Ni bora ujiulize uko timu gani saizi mpendwa. Haleluya. Uhusiano wangu mimi na mzee Edi haimaanishi kwamba tuko timu moja. Haleluya. Sisi tumesoma rules.
sheria, mheshimu,
Give him respect. Kwamba ndugu, Mungu akubariki. Tuko pamoja ndugu. Lakini inawezekana tuko timu tofauti. Unyakuo ndo utajua tulikuwa timu tofauti siku hiyo. Kwa ukiwa hapa mtu anakuja, ndugu Edi, unajua dada fulani amefanya nini? Dada fulani amefanya so and so. Mwambie ndugu, nenda kwa wauzao, hayatutoshi. Ukisikia habari dada anakuja kuanza anakuomba mafuta, mwambie nenda kwa wauzao, hayatutoshi mimi na wewe. Nenda kwa wauzao mpendwa. Sijui unajua mchungaji wetu sijui, nenda kwa wauzao mpendwa. Nenda kwa wauzao. Unajua ule mhubiri sijui nini, nenda kwa wauzao. Usiwe na muda, play wise.
uwe mwenye busara.
Haleluya. Usimpe sikio. Kumbe ehe ikawaje? Hebu njoo tukae hapa mpendwa. Hapa naona kuna joto. Njoo tukae. Ehe ikawaje? Nenda kwa wauzao. That is a simple answer.
Ndio jibu rahisi hilo.
Hawakuwa na mjadala mrefu, sijui vazi lako limefanyaje. Shida hapa ni mafuta. Na mafuta nilionao mimi hayatutoshi. Muda wa kuanza kukugawia hatuna. Hii shauti ambayo ina mwaliko ambao unausikia, ninatakiwa ninyenyuka mimi kwenda kwa Bwana wangu. Mambo ya kwanza kukumiminia mafuta huu muda sina. Nenda kwa wauzao. Nabii anasema ukisikiliza hayo mambo unapunguza Uzoefu wako na Mungu. Na wewe ndugu, ukiwa na jambo lolote na ndugu, jipime. Wewe ni mwana wa Mungu halisi, wewe ni mwanaume halisi, wewe ni mwanamke halisi. Mwanamke halisi ana uwezo wa kumfuata dada mwenzake na kusema, hebu dada, tuyaweke sawa haya. Mimi kuna kitu kinanisumbua dada yangu, naomba kuna 1 2 3. Jipime, wewe ni dada halisi. Sio dada yuko hapa, limetokea jambo na dada mwenzako, unampigia mke wa mchungaji. Dada, yani nakwambia, yani ni hatari. Yule mke wa shemasi nani amefanya 1 2 3 na nimemvumilia, na sio hiyo tu, na hata mwaka jana alifanya hivi, na mwezi wa 7 alifanya hivi. Unaanza kumpa mlolongo mrefu. Na wewe dada ukisikiliza yule roho aliyokuambia pengine ukaombe, ukimaliza kusikiliza hizo shuhuda hautakuwa naye tena. Unaanza sasa kumfikiria yule dada. Yule dada jamani, mbona niliona ni mtu wa maana, anaweza kufanya hivi kweli kabisa, anaweza kufanya hivi. Sisi ni wana na binti za Mungu, hatuna kikwazo kufuatana. Kwamba ndugu, kuna 1 2 3 naona haiko sawa, ikoje hii? Ndugu atakapokuambia pengine ulisikia tofauti. Sasa vipi kama ulisikia tofauti na umeisambaza huku? Usifikiri hawa walikosea mafuta tu kwamba walikuwa, they were the virgins.
Walikuwa bikira.
They received the same message.
Walipokea ujumbe ule ule.
They were in the same room,
Walikuwa kwenye chumba kile kile
waiting the same bridegroom.
wakimsubiri bwana harusi yule yule.
Jina la Bwana na libarikiwe. Ni nini haya? Mambo haya madogo madogo. Sasa ukiona umekosa ushujaa, unaniambia sasa ndugu Asa, na nafikiri sina ujasiri wa kumfuata mtu. Kama una ujasiri wa kumfuata mtu, funga mdomo, ingia chumbani kwako, omba. Ili Mungu afanye mambo makubwa, there is no shortcut.
Hakuna njia ya mkato.
We need to pray according to the rules of the game.
Tunatakiwa kucheza kulingana na sheria za mchezo.
There is no shortcut.
Hakuna njia ya mkato.
We need to pray according to the rules.
Tunahitaji kucheza kulingana na sheria.
And if you are in this game, mean that you are qualified.
Na kama uko kwenye mchezo huu,
Mean that you are qualified to play this game.
inamaanisha umekidhi vigezo vya kucheza.
So you need to follow the rules.
Kwa hiyo unahitaji kufuata sheria.
Hauko hapa bahati mbaya.
Amen.
Uko hapa kwa sababu Mungu katika vigezo vyake amepima unafaa kuwepo hapa. Ameangalia watu ambao wataliongoza kanisa la Kasulu, ambao watalifanya lisimame, ni mimi na wewe. No shortcut.
Hakuna njia ya mkato.
Kwa tunapaswa tuangalie vigezo. Kuna enmity hapa.
Kuna uadui.
Huyu dada anayekuletea hizi habari, usifikiri oh, ni rahisi, ni rafiki msiri wangu. Hapana. Ni muuaji huyo. Anakuua. Anakuua. Na kama unafikiri natania, wewe ambaye umezoea kusikiliza hizo hadithi, jiangalie situation ulionayo hapo ulipo.
Angalia hali yako.
Mungu wa Abrahamu awabariki. Tunachojua kusema, huyu ndugu unayemuona hawezi kukosa mapungufu. Huyu dada unayemuona hawezi kukosa mapungufu. Lakini ninachopasa kufanya ni kusema kama kuna mzee Kigoma, huyu mzee jamani, huyu mzee ni mtu mzuri sana. Sema yale mazuri yake unayoyafahamu. Hayo ndio ya kusema. Alafu mabaya yake muombee sirini. Hayo ndio yanayotufanya tusiwe wamoja. Haleluya. Jipime uwezo wako wa kutunza siri. Haleluya. Jipime uwezo wako wa kutunza. Miaka 3 na Yesu anajua niko na ibilisi hapa, na anamjua fika ni nani, na ametulia, injili inaendelea. Alikuwa anajua ni nani atanisaliti, anajua kabisa shida hii ni nani, lakini alisonga naye mbele na akampa position kubwa. Bwana, masuala ya fedha utashughulikia wewe. Tunatengana. Pengine sikuwa hata na mpango wa Lakini kwa sababu ya mafaili mabaya ambayo nimepewa kuhusu mzee Edison, naanza kumkwepa. Sasa mzee anasema, mbona hasa kijana wangu hajawahi kuwa hivi? Na mimi sina ujasiri, nimekuwa dondoa dume, sina ujasiri wa kumfuata na kusema mzee, nimesikia 1 2 3. Jina la Bwana na libarikiwe. Mwambie dada, hapana, hii sio sawa. Nenda kwa wauzao. Haya mafuta ni machache sana. Nenda kwa wauzao. Au ukiona kama unasema umesemaje? Bwana si mzee Edison. Akafanyaje? Si ndio akanani? Kweli Mungu akubariki sana. Sasa njoo hapa. Na akikubali kukufuata ni mwana wa Mungu. Sasa kuanzia hapo utaona atakachokifanya kutokea pale. Alafu mzee, ndugu, tunaenda wapi? Si umesema mzee Edison? Umesema alifanyaje? 1 2 3. Alafu akafanyaje tena? 1 2 3. Ndio tunaenda kwake. Akikubali kukufuata ni mwana wa Mungu. Na kuanzia hapo hatarudia tena ujinga huo. Kazi ya mhubiri ni kutoa mapepo. Na mapepo haya ambiwa, oh, pepo wewe, ukijisikia unaweza kumwacha dada huyu. Pepo anapaswa kufukuzwa na atoke kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sisi wote ni wana na binti za Mungu. Hatupasi kuwa kikwazo. Hatupasi kuwa kikwazo kwenye hii safari ya mwingine. Let's play the game fair.
Tucheze mchezo kwa ungwana.
The finalist is my message.
Ujumbe wangu ni aliyefika finali.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana na libarikiwe. Mnampenda Bwana? Kwa anapokuletea hizo taarifa kuanzia leo mwambie nenda kwa wauzao, simple tu. Tumieni tu hapo kamsemo, nenda kwa wauzao mpendwa. Mafuta ni machache, wakati ndio huu. Muda wa kwanza kumiminiana tena hapa, nenda kwa wauzao. Hallelujah. Hallelujah. Na uwe na uhakika kama wauzao ni wahubiri ndio wanaotoa Roho Mtakatifu, hata baada ya unyakuo kuna watu wataendelea kuhubiri. Kwa ni lazima tuwe makini sana kwa neema ya Mungu. The grace is there
Neema ipo
and we have qualified by grace,
na tumefanikiwa kwa neema,
but and the rules are there.
lakini sheria pia zipo.
Hallelujah. Mnampenda Bwana? Oh my my. Nisaidie tusome ujumbe huu. The marriage of the Lamb. 620121 E. 620121 E. Para 201 hadi 200. Mnampenda Bwana? Ni wangapi wanaahidi kubadilika? Anza tu hapo, nitaendelea kuifuata. Ni lazima tuamue kubadilika. Esther didn't want to adorn herself with all the modern appeals of the world.
Esther hakutaka kuvaa mavazi, kujivika mavazi haya ya kisasa ya kilimwengu.
Ya kilimwengu. That wouldn't look like a king's wife.
Hayo asingemfanya aonekane kama mke wa mfalme.
Ni wangapi ni wake wa mfalme hapa? Hallelujah. Ndugu, nawe ni binti, mbona unaona aibu kuwa mwanamke? Hata mimi hapa ni mwanamke.
Amen.
Wala usinionee huruma. Nimeposwa mpendwa. Nimeolewa ati. Hallelujah.
Amen.
Na Bwana wangu Yesu Kristo. Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa unayoyavaa, unayoyafanya ni according to the will of your king.
Ni kulingana na matakwa ya mfalme wako.
And we wanting to be like the world.
Nasi tunataka kuwa kama ulimwengu.
And would that look like a holy man's wife?
Na pia tungetaka kuonekana kama mke wa mtu
And would that look like a holy man's wife?
Na sisi tunataka
Hapana.
Na je, hiyo ingeonekana kwamba huyo ni wa mwanamume mtakatifu?
Yaani unataka kuwa wa ulimwengu. Na je, jambo hilo lingekufanya uonekane mke wa mtu mtakatifu?
Hapana. We are the church of the living God.
Sisi tu kanisa la Mungu aliye hai.
Adorn ourselves with the things of the world.
Tukijivisha vitu vya ulimwengu
And then look like a holy man's wife.
na tuonekane kama mke wa mtu mtakatifu.
Would that look natural?
Je, hilo lingeonekana la kiasili?
If you see a man today,
Kama ungemwona mwanamume leo
that's supposed to be a holy man.
aliyetakiwa kuwa mwanamume mtakatifu na mkewe anakuja hapa kama yule mwanamke wa kwanza,
Here comes his wife down, like the first lady. One of those great big hairdos,
kama moja ya hao wenye mitindo ya nywele
wenye mitindo hii ya nywele, out like this,
akitoka kama hivi
and the red stuff on one side,
na upande mmoja mwekundu
and the green stuff on the other side, and it look like she's been hit in the mouth
na upande mwingine wa kijani, na anaonekana kama amepigwa mdomoni,
with a paintbrush.
amepigwa na brush ya rangi
Ya rangi. And all these kind of things like that.
na mambo kama haya yote.
Walking down to the street in a little wine, tight clothes like that.
Akitembea mtaani akiwa amevalia mavazi ya kubana kama hivyo,
And he's about so high,
na amenyanyuka sana, akijiviringisha viringisha,
twisting along, missing down the street,
akitembea huko mtaani, na useme huyo ni mke wa mwanamume mtakatifu.
and say, that's the holy man's wife. I am not telling jokes.
Sitanii,
I am only making statements.
ninasema jambo fulani.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Wadada wa ujumbe zamani ilikuwa ni rahisi tu, hata ukimuuliza bodaboda, lile kanisa la wadada ambao hawakati nywele, ilikuwa simple. Haleluya. Kwa sababu nywele za wadada walizibana nyuma. Haleluya. Lakini leo hii kuna mitindo, kuna kadude fulani kamesukwa hapa, kanabembea hapa, kuna kingine kamefanywa hivi, kuna nini, unashindwa kuelewa. Yameanzaje? Taratibu taratibu. Tuko kwenye mitandao ya kijamii, tunaangalia movie. Kwa hiyo unaona dada mwaminio, ndugu Elia siku moja alihubiri kanisani kwetu. Kwa dada yuko anasumbuka tu, anakafanya kanywele hivi, kanarudi tena. Anafikiri ni, mmeona watu eh? Anafikiri ni fashion. Kama kana kusumbua si ukaweke huku. Sasa huko tu unasumbuka. Kazi ndo kazi tu huko. We kafunge huku nyuma, hakata kusumbua. Haleluya. Haleluya. Watu waliwahi kumuuliza hivi, kusuka nywele sijui na kuzinani nywele ni nini? Haleluya. Kuzisokota nywele ni nini? Nabii akasema sidhani kama ni shida sana. Unaweza ukazitunza nywele vyovyote upendavyo. Lakini kauli aliyoisema baada ya hapo akasema hivi, lakini wadada wa kale walizibana nywele zao nyuma. Choose yourself.
Jichagulie.
Haleluya. Kama una Roho Mtakatifu, jichagulie mwenyewe. Unasema wewe ndugu Arthur hujui tunavyosumbuka kutunza nywele. Wapendwa, mimi mwenyewe nina mke na watoto wawili wa kike. Haleluya. Na ninajua mke wangu wanavyosumbuka na kupata shida. Akija ametoka nazo kanisani inabidi asumbuke azisuke ili angalau akilala zisijizonge na vitu kama hivyo. The same kwa binti zangu. Ninaelewa. Lakini I'm a minister of the gospel.
Mimi ni mhudumu wa Injili.
Nawajibika kukwambia ukweli. Utakachokiamua uamue mwenyewe. Nabii anasema kuhusu wadada wanavaa high heels.
Viatu vya mchumio.
Haleluya. Alafu kuna dada hapo anasema, we ndugu, wewe huko Kilindi. Angalia picha ya mke wa nabii. Hiki kiatu si kirefu hiki. Na hii sketi si inafika kwenye magoti. Yaani kuna watu, kuna wadada wako hapa. Anaweza akakuletea picha ya mke wa nabii na akakuonesha kweli mke wa nabii amevaa sketi iko hapa magotini na ana kiatu ambacho kikiangalia ni kweli ni kirefu. I want to tell you,
Nataka nikwambie,
our messenger is William Marrion Branham.
Mjumbe wetu ni William Marrion Branham.
And the minister of the gospel, I am obligated to say only what he said.
Na mhudumu wa Injili, nawajibika kusema kile tu yeye alisema.
And then you will choose yourself.
Na ndipo utachagua mwenyewe wewe ni wa timu gani.
In which team are you? Ili ukosee, kuna sababu za kukufanya ukosee. Na unaweza ukaziona. But if you are a wise, you will play wisely.
Lakini kama una busara utacheza kwa busara.
Hallelujah.
Amen.
I come to one of our great Pentecostal moves.
Nilikuja kwenye moja ya amsho hizi za Kipentekoste.
Here not long time ago.
Hapa sio muda mrefu uliopita.
I had a tent set up.
Nilikuwa nina hema nimeweka.
And the pastor said to me, said, my wife is the organist.
Na mchungaji akaniambia, akasema, mke wangu ni mpigia kinanda.
I said, that's good, brother.
Nikasema, hilo ni jambo jema ndugu.
Do you mind her praying?
Unajali kama yeye akitupigia kinanda?
I said, no, no, sir.
Nikasema, hapana, hapana bwana.
I sure don't.
Kwa kweli sijali kama atapiga.
And he went to the manager.
Na akamwendea msimamizi au manager.
Manager said, Brother Buster,
Na yule manager akasema, ndugu Basta akasema, hilo ni sawa.
said, that's all right. He said, Brother Branham, come over here.
Akasema, ndugu Branham, njoo hapa.
I want you to meet my wife.
Nataka kukutana na mke wangu.
And I went over there.
Nami nikaenda pale.
Please forgive me.
Tafadhali niwieni radhi.
See, I'm not trying to make us a remark.
Unaona? Sitaki kufanya au kusema jambo fulani.
I am trying to make a statement, see?
Nataka kusema jambo la msingi, unaona?
And the woman had one of these hair manicure.
Na yule mwanamke alikuwa na moja ya hivi vipodozi.
Vipodozi. I don't know that stuff.
Si ajui mambo hayo.
You know, all are fixed up.
Unajua? Yote yametengenezwa tengenezwa.
And I never seen such in my life.
Na sijawahi kuona hilo maishani mwangu.
Mke wa mhudumu, mke wa minister. Anasema na Mungu amempa mke wangu huduma, yeye ni mpiga, mimi nahubiri, yeye ni mpiga kinanda. Unangejali kama angemsaidia mpiga kinanda wako leo? Anasema no problem, anaweza akafanya hivyo. Sasa ndio akaja kumuona huyu malkia wa mhudumu. Glory be to God. And I never seen such in my life.
Na sijawahi kuona hilo maishani mwangu.
And the dress that was so way down here,
Na vazi ambalo lilikuwa ni fupi sana,
no back in it.
hakuna nyuma, hakuna sehemu ya nyuma.
Hakuna huko wazi mgongoni.
Mgongo ukiwa wazi.
Mke wa mhudumu huyo. And hardly any bottom in it.
Na hakuwa na
Visikizo. Ni visikizo.
alikuwa hajavalia vazi la ndani.
Okay.
Yaani alikuwa amevaa vazi mgongo uko wazi na hakuna chochote alichovaa ndani.
I never seen such a look in my life.
Sijawahi kuona jambo hilo maishani mwangu.
And she had great big earrings
Na alikuwa na maheleni makubwa yananing'inia kama hivi,
hanging down like this. And a whole lot of stuff on.
na kila na aina ya uchafu.
And I looked around.
Na nikatazama huku na kule, nikawazia, jamani, mimi ni Mbaptisti na najua bora kuliko hivyo.
I thought, oh me, I am a Baptist. And I know better than that. I looked again.
Nikatazama tena, nikasema, sasa tafadhali, huu si mzaha,
I said, now please, this is not a joke. But I had to say it to the brother.
lakini nilipaswa nimwambie ndugu,
And I hope it helped him.
na natumaini lilimsaidia.
Not to say it to the different if I did.
Si kusema ili kutofautiana naye tu kama nilifanya hivyo.
I was a hypocrite. Anasema sio kusema kwa mtu tofauti. Kama nilifanya hivyo, nilikuwa mimi ni mnafiki. See, needed to be cleaned up.
Nilitaka liwe safi au nisafishwe.
Hallelujah. Needed to be cleaned up myself.
Nitaka nijisafishe mwenyewe.
Akisema kama nisingeweza kumwambia ndugu yangu juu ya kile ambacho nakiona, nisingeweza kumwambia yeye mwenyewe. Alafu nikaenda kumwambia ndugu Edi au mchungaji fulani. Anasema mimi mwenyewe ningekuwa nimefanya ujinga na nini, nilipaswa mimi mwenyewe kusafishwa. Kwa alimwambia pale pale. I said, minister, did you say your wife was a saint?
Nikasema, Bwana, ulisema mkeo ni mtakatifu?
Said, oh yes.
Akasema, lo, kweli?
I said, she looks like a saint to me.
Nikasema, anaonekana kama kahaba kwangu.
Hallelujah.
Najua wainjilisti wanachukiwa, eh? Kuna uinjilisti zaidi ya huu. Mtu amemlipia mahari mke wake, unasema naona huyu ni kama, utapigwa kofi. Namna ya kutoa, that's how we deal with the demons.
Ndio tunavyoshughulikia mapepo hivi.
Na ikiwa wewe ni mwana na binti wa Mungu, huwezi kuhama kanisa kwa sababu umeambiwa acha kupaka rangi. Kwa sababu rangi ya thamani ni ile rangi ilimwagika Kalvari. Ndio ya thamani kuliko zote. Hallelujah. Glory be to God. I said she looks like a hen to me.
Anaonekana kama kahaba kwangu.
I never seen such in my sight life.
Sijaona jambo hilo maishani mwangu.
As a minister's wife.
Kama mke wa mhudumu.
That don't look like the wife of the holy man.
Huyo haonekani kuwa kama mtu wa mwanamume mtakatifu.
Jina la Bwana na libarikiwe. Hallelujah. Na ukiwa mke wa mchungaji, ukiwa mke wa shemasi, ukiwa mke wa mwinjilisti, una nafasi kubwa sana ya kuwapoteza wanawake wenzako kuliko ambavyo ibilisi anaweza kufanya. Hallelujah. Ndugu Branham alikuwa anaongelea habari za mke wa Kennedy Marekani. Fashion na mitindo na vile alifanya, watu wanapenda kujiambatanisha au kujionesha kama watu maarufu walivyo. Hallelujah. Ukiona ndugu amenyoa hapa, ameparangua hapa, ameacha hapa, unafikiri ni nani? Bwana Yesu angenyoa hivyo? Ameangalia mchezaji mpira sehemu fulani, ameangalia mpiga na ndondi sehemu fulani, na yeye ndo ametuletea hiyo hapo. Kwa hiyo ukiona hii mitindo dada anakuja nayo hapa, anaweka hapa, muangalie mke wa mchungaji anafanyaje? Muangalie mke wa shemasi fulani anafanyaje? Kuwa mke wa mhudumu ni jukumu, ni wajibu mpendwa. Lakini hata hivyo naomba nikwambie, Mungu anakupenda. Unaweza ukasema kuanzia sasa I change, Lord.
Nabadilika Bwana.
Jina la Bwana na libarikiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. The finalist.
Aliyefika finali.
Tuko wakati wa mwisho wapendwa.
Amen.
Na kuna vurugu ambazo mnaziona inaashiria final.
Finali.
Mnapofika finali, huwa kuna mashabiki, huwa kuna vurugu, huwa kuna mihemko, huwa kuna kila aina ya mambo. Ni kuonekana kwamba kuna finali inakaribia kucheza. Huu tumefika ni wakati ambao mbegu zimekomaa. Unajua mbegu ya gugu ikiwa ndogo chini, wakulima mtanielewa, inaonekana innocent. Unaweza kufikiri ni unaweza kusema na hii ni mwindi.
Yenye haki.
Jamani, mwaka huu tuna mahindi mengi. Lakini subiri miezi 4 baadaye inaanza kuchechemaa hivi. Wakati mahindi yananyooka hivi, yeye inaanza kuchechemaa hivi. Ukiipa muda zaidi itakuja kukuonesha inazaa nini. Na huu ni wakati wa mavuno. Mbegu zimekwisha kukomaa. Kila mbegu inazaa kwa jinsi yake. Kuna watu waaminifu kabisa ambao kwa neema ya Mungu tulikuwa nao kwenye ujumbe huu. Leo hii wanaleta fundisho la kwamba back to the Bible.
Turudi kwenye Biblia.
Na wanasema kwamba mhudumu anayesimama mimbarani na anamnukuu ndugu Branham, that is gayism.
Huo ni ushoga.
Kwamba mhudumu anayesimama mimbarani na kumnukuu ndugu Branham ni shoga. Kwamba ili uonekane sio shoga, unatakiwa uwe una neno lako mwenyewe la kuhubiri. Kwa nini uhubiri mbegu ya mtu mwingine kwamba wewe ni shoga? I want to tell you,
Nataka niwaambie,
let God define me on heaven as a gay.
hebu Mungu anikute niko mbinguni kama shoga.
Na Mungu anikute mbinguni au niende mbinguni nikiwa shoga, nikiwahubiria wadada msikate nywele zenu, nikiwahubiria ubatizo kwa jina la Yesu Kristo, nikiwauliza kwamba nikiwahubiria Yesu ndio Mungu, na bora niende hivyo mbinguni.
To the Bible, what do you mean?
Unaposema turudi kwenye Biblia unamaanisha nini?
Huwezi ukarudi kwenye Biblia kwa hekima ya ujumbe huu. If you back to the Bible, you back down there to the darkness.
Kama unarudi kwenye Biblia, unarudi kule nyuma katika giza.
Pale ambapo ulibatiza kwa jina la Baba na la Mwana, pale ambapo mke wako alikuwa mke wa mchungaji, alikuwa mama mchungaji na alihubiri na alifanya uinjilisti na mambo yote yale ambayo tulikimbia. So if you say back to the Bible, you go back there in that way.
Unaposema turudi kwenye Biblia, ina maana unarudi huko nyuma.
Ikiwa uko hapa ndugu na roho hiyo inakunyemelea, umepotea mpendwa. Umepotea sana, sio kidogo. Ni bora urudi wakati bado ungalipo. Ndugu Branham hakuwa mtu wa kawaida. Ukisoma background yake na aliyoyafanya, ilihitaji Mungu muumba mbingu na nchi kufanya aliyoyafanya. Hakuna mhudumu wa ujumbe ambaye atakuwa mjanja kutuletea ujumbe mwingine mtamu zaidi aliyoleta William Marrion Branham. Jina la Bwana na libarikiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. Yeye ndo alikuja kutuelezea mpinga Kristo ni nani. Ungemjua ilivyojanja sana, ungemjua mpinga Kristo ni nani. Yeye ndo alikuja kutuambia kwamba Baba sio jina, Mwana sio jina, Roho sio jina. Lakini kabla ya hapo tulienda na kusema, oh, Mzee Edison nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Alafu nikajiona ni mhudumu eti nimemaliza. Kisa eti nimembatiza kwenye maji mengi. Umembatizaje kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu? Kivipi? Si maandiko yamesema? Shame on you.
Jionee aibu.
Kama huo ndio ushoga, na Mungu anipate nikiwa shoga kule, nikifanya sawasawa na ufunuo wa Malaki 4. Na ukikutana na huyo yatafika tu mpendwa. Hayo ni mawimbi. Mawimbi yanaanzia mbali yanaenda tu. Kwa kuna siku utakutana naye. Jina la Bwana na libarikiwe. Haleluya. Ukikutana naye mwambie ni bora niwe hivyo. Na kama akisema back to the Bible, mwambie shame on you, wewe uliyerudi nyuma.
Rudi kwenye Biblia. Mwambie jionee aibu.
Ilikuwaje ukatoka kwenye Biblia? Sisi tuko ndani ya Biblia siku zote. Akikuuliza Biblia gani? Malaki 4:5-6. Akikuuliza Biblia gani? Ufunuo 10:1-7. Akikuuliza Biblia gani? Mwambie Waibrania 13:8. Tuko kwenye Biblia toka kitambo. Hatujawahi kuiacha Biblia. Jionee aibu wewe uliyerudi nyuma. Sio sisi wa kurudi kwenye Biblia, ni yeye alirudi nyuma, arudi kwenye Biblia. Na hii ndio Biblia. Tusimame.
Amen.
Mungu na awabariki sana.